Kwanza lazima tujue presha ni nini ili tujue tunaitibuje. Huu ni ugonjwa ambao hugunduliwa pale presha ya damu inapokuwa juu sana kupita kiwango chake, ndio hapo tunaita presha. Na range yake ni kuanzia 100 mpaka 140 kwa ya juu, na ya chini 50 mpaka 90. Kwa hiyo ugonjwa wa presha hatuwezi kusema kwamba umekuja hospitalini tukakupima presha tukakuta labda na 140 au 150 kwa 100 nikakwambia una presha. Hiyo hapana. Nadhani kuna watumishi baadhi wanaenda kwa hospitali zingine, ametoka anatembea huko, amefika amepimwa presha, anaambiwa kwamba una presha wewe, tukupe dawa. Hapana, huwa haiko hivyo. Nadhani watu wengi huwa tunakosea, kwa sababu ukitembea, ukifanya kazi, moyo unasukuma damu kila ukitoka hapa kwenda sehemu nyingine. Unatoka hapa unaenda hospitalini pale unapima unakuta 150 kwa 100. Sasa mimi nakwambia una pressure wewe, ninakupa dawa, nakuuliza. Kwa sababu ili tujue una pressure, tujue wewe una pressure, lazima tupime si chini ya wiki nzima. Yaani wiki nzima tunapima pressure. Tutakwambia sasa mama au baba, tunaweza tukafanyaje? Tukaanza dawa za pressure, lakini kwa kiwango na kushauriwa pia. Kwa hiyo watu wengi wakija hospitalini wanaambiwa una pressure, tumia dawa. La hasha, sio hivyo, watumishi wa Mungu. Ndio maana nikaona niwe natoa elimu kanisani. Natoa elimu kanisani ili watu wawe na uelewa, wengine hawana uelewa. Lazima tujue, ujue pressure ya kawaida huwa ikoje. Wote tuna pressure. Wote tuna pressure. Lakini huwa kuna ya kawaida. Ili tujue na pressure ya kawaida. Pressure ya kawaida inaanzia 100 kwa 50. Tuiandike jamani. Ndio tunaandika 100 kwa 50. Nadhani tunajua jinsi ya kuandika. Sema sina tu ubao hapa. Ningekuwa naelekeza. Naanza 100 kwa 50 mpaka 140 kwa 90. Hiyo ni pressure ya kawaida kwa binadamu. Na endapo kwa mfano mama hapa akatoka tukaenda naye, yaani atoke Bweri aje hospitalini kwa miguu, tukimpima pressure tunakuta iko juu sana. Kwa sababu gani? Umri wake. Lakini tukipima mimi na mama, mimi nitakuwa juu ni 130, lakini mama atakuwa 160 kwa sababu ya umri. Nadhani tutaona hapa pia. Waliokuwepo kwenye hatari ya kupata pressure ni wakina nani? Umri mkubwa. Umri mkubwa husababisha kupata pressure. Lakini tunaona wanaume wako katika hatari ya kupata pressure wenye umri wa miaka 45 na kuendelea, ila kwa wanawake miaka 65. Kwa nini wanaume wanapata pressure mapema? Mawazo. Mawazo. Unakuta mwanaume na miaka 35 mpaka 45 ana pressure, lakini mwanamke mpaka anafika miaka 60. Uone wake wa marais, kuna mmoja hata mmoja amefariki.
Hapana.
Kwa nini? Mawazo. Mawazo ndio naondoa watu. Kwa hiyo umri mkubwa unasababisha kupata pressure. Kingine familia. Familia, koo zetu. Unakuta mama baba yake alikuwa na pressure. Kwa hiyo huu ugonjwa ni wa koo. Akipata mama, mama yako alikuwa na pressure, jua katikati yenu mmoja atapata hicho kitu. Nadhani nitoe kama sio ni ushuhuda au scenario fulani hivi ambao nilipata mimi kwa mama yangu. Mimi babu yangu ni ana pressure, natumia dawa za pressure mpaka sasa hivi. Kwa na mama naye ameipata hiyo, lakini bila kujua, kwa sababu kipindi nasoma nilikuwa niko chuoni, akapata pressure ikapanda ikafika 200 mpaka 200.
Kuwepo ni mbali sana. Kwa bodaboda shilingi 30,000. Umeona? Kwa hiyo kwa namna alivyokuwa ameniambia nikasema hiyo ni pressure. Lakini nimekuta tu nampa Panadol na vitu vingine. Umeona? Sasa kwa neema ya Mungu nikawa nimepata nafasi ya kuwahi. Nikawa nimewahi kumuona, nikipima pressure nikakuta 200 kwa 110. Nikawahi kumpa dawa ya kushusha haraka. Kwa nadhani nikawa nimeponya hivyo. Na mpaka sasa anaendelea vizuri, lakini hatumii dawa za pressure. Nitafundisha pia. Jambo lingine walioko hatarini ni unene. Unene. Kadri unavyozidi kunenepa ndivyo moyo unataka nguvu nyingi kusukuma damu. Unaponenepa, yaani ukinenepa maana yake moyo unasukuma damu ili kupeleka sehemu zinginezo. Kwa hiyo unapozidi kuwa mnene, maana yake mafuta yanajaa mwilini, unaupa moyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingine kutofanya mazoezi, sisi ambao tufanye mazoezi. Na mimi siku hizi nimeanza kutembea kwa miguu. Nimeanza kutembea kwa miguu. Nadhani wiki nzima ilikuwa natembea kwa miguu. Naenda kazini kwa miguu. Kwa hiyo tufanye mazoezi. Kutembea hapa kwenda Kweli, kwenda wapi, Nyabange ni moja ya zoezi. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Kingine kuvuta sigara. Najua watumishi wa Mungu hapa hatuvuti sigara, ila tuna ndugu na marafiki na vijana wenzetu ambao wanavuta sigara.
Inawezekana dokta yupo ambaye anapiga kwa chini chini.
Nadhani ndugu zetu tunawaambia, tunawapa elimu hii. Sigara sio nzuri. Ni kemikali, kuna kemikali ambayo kwenye sigara inaitwa nicotine, ambayo yenyewe inaharibu mishipa ya damu na kuongeza hatari kuu ya kupata ugonjwa wa pressure. Kwa hiyo wale wanaovuta sigara athari zake utaziona baadaye. Hata kama kijana mdogo tu anavuta sigara, lakini akishafika uzeeni utamuuliza, uliza wazee wengi wenye pressure, unavuta sigara? Yeye anakuambia ndio. Pombe? Nilikuwa na pombe. Ila wachache ambao wanapata kutoka kwenye koo mbalimbali. Kwa hiyo sehemu hizo ambazo tunatoka. Kingine ni mawazo mengi. Mawazo yanasababisha pressure. Kwa nini mawazo? Kwenye mwili kuna homoni inaitwa adrenaline. Sasa adrenaline kazi yake ndio inakufanya unakuwa na hasira. Ile hasira ndio adrenaline sasa inakufanya ufanye maamuzi ambayo ni sahihi au sio sahihi. Kwa mfano itokea simba hapa, mtu ana sio yeye, ila ni adrenaline ndio inamfanya afanye hivyo. Lakini tutambue kwamba matatizo ni sehemu ya maisha. Usichukulie serious sana. Ukichukulia serious ndio tunaingia kwenye pressure vile. Kwa hiyo ni hivyo nadhani. Kingine aina za pressure. Aina ya pressure, pressure ya kupanda. Kuna ile tunaita primary sisi ambayo inakuwa zaidi ya 90%. Ndio tunaiongelea. Amekuja mtu pressure iko juu. Nikikukuta pressure yako 150 60, 150, 160, 180, 200. Hiyo tunaita kama ni primary. Kwa hiyo itakupa kitu cha awali. Kuna dawa ambayo tunatoa, tunashusha ndani ya lisali moja tu, unarudi kawaida, lakini tunakuwa tunakushauri unakuwa unapima pressure kwa wiki nzima ili tujue pressure yako. Ingine ni secondary. Sasa secondary ndio ambayo hiyo inakuwa kwa 5%. Ndio tunarudi kule kule kwenye koo. Unakuwa na pressure tu ya moja kwa moja. Yaani wewe ni for your life. Kuna wengine bila dawa za pressure hawawezi kuishi. Lakini jua dawa za pressure huwa zina athari yake. Unapenda unakuta mtu anakuja, mimi huwa niliambiwa na vidonda vya tumbo au mimi niliambiwa na pressure. Kwa hiyo nimeambiwa na pressure, naomba dawa za pressure. Tunakupa dawa za pressure, lakini hatukupi elimu hatukupi. Nina wagonjwa 20. Sasa wagonjwa 20 siwezi kuongea naye lisali moja.
Yeah.
Itazoa ugomvi. Lakini tunapokuja kama hapa unapata kaelimu, unakuwa unajua jinsi ya kujitunza wewe mwenyewe. Kwa Kwa hiyo hii secondary hypertension ni ile ya koo ambapo inaletwa na changamoto mbalimbali ikiwepo magonjwa ya figo, magonjwa ya mishipa ya damu, magonjwa ya ubongo na mishipa ya fahamu pia, na magonjwa mengine mifumo ya homoni. Kwa hiyo watu wazima, yaani hapa tunaongelea ni watu wazima kuanzia miaka 45 na kuendelea, nadhani wako kwenye riski ya kupata hiyo kitu. Kwa hiyo tunapoongea kidogo tunakuwa tuna note, tunamuelimisha mwingine na mzee wako na nani nani, ili tuwe tunafahamu wote kwa pamoja. Dalili ni zipi? Dalili zake ni zipi? Tuangalie dalili za pressure. Dalili za pressure mara nyingi huwa hazipatikani kirahisi, na ugonjwa huu hauna dalili maalum, na wakati mwingine huja kulingana na chanzo cha pressure. Hiyo ni kama ilivyoelezwa kwenye secondary hypertension kama ifuatavyo, nilisema hapo mwanzo. Kwa hiyo kuna dalili za pressure. Dalili ya kwanza ni kichwa kinauma sana. Ukiona hicho kitu watu wazima sasa, unaona kichwa kinauma sana sana, hiyo ni moja ya dalili ya pressure. Watu tunawahi kupima pressure cha kwanza. Hata mgonjwa amekuja amedondoka, pressure ni ya kwanza, kwa sababu unaweza kuwa umedondoka labda una mawazo ukadondoka, pressure ikawa juu, tunakuja hospitalini sisi tunakupa drip, tunakunyoosha, unaona. Kwa hiyo sasa unakuta pressure yako kwa mfano ni imezidi 140, unakuja hospitalini, daktari hajapima pressure, mpeni drip tu huyo. Ukipewa drip, maana yake tunakuletea changamoto kwenye moyo. Kingine, kutokwa na damu puani. Sio wote wanatoka damu puani. Kila mtoto mdogo anatoka damu puani ana pressure? Hapana. Na watoto wadogo kuna kipimo chao maalum kwa ajili ya kupima pressure. Hatuna hicho kipimo. Yaani hicho kinapatikana Muhimbili. Nadhani hata kwangu hakipo. Kwa waliokwenda kwangu, ushaona mtoto ameenda akapimwa pressure, mtoto mdogo kwa mama. Kipo hicho kipimo. Muhimbili ndio kinapatikana. Kwanza kuipata ni kazi. Kwa hiyo kaambiwa kwamba mtoto mdogo huyu ana pressure. Unaona? Kingine, kupumua kwa shida. Ukipata pressure utashindwa kupumua, utakuwa kupumua kwa shida. Kwa hiyo kupumua kwa shida nayo ni dalili ya pressure. Ikipanda utashindwa kupumua, kifua kinabana. Ndio maana mtu mwenye pressure, pressure ikiwa juu, ukiona vitanda vyao vimenyanyuliwa juu, huwa hatulali hivi kawaida, vitanda vyao vinakuwa vimenyanyuliwa. Kwa hiyo ili aweze kupata kupumua. Kingine, kuishiwa nguvu. Mtu anakuwa anaishiwa nguvu, kupata pressure anaishiwa nguvu pia. Moyo kukimbia sana na kutoka jasho kwa wingi, kwa sababu utapumua kwa nguvu, kwa sababu unafanya moyo unakuwa unapump damu kwa nguvu ili kila sehemu iweze kupata damu. Kingine, tuangalie vipimo ambavyo vinavyopimwa hospitalini. Kupima pressure kutumia kipimo cha pressure kitaaluma, ndio hiyo tunaita kile kipimo cha pressure. Unaweka hapa, daktari anaweka kigalia hapa, unasikiliza. Ila kwa sasa hivi imekuja kidijitali, hata kila mtu anaweza akatumia, hata mtoto mdogo kumwelekeza anatumia. Hapo unajifunga tu hapa, unajipima mwenyewe, unaangalia pressure yako. Nadhani nilisema hapo awali, ili tujue kuna pressure inatakiwa upime kwa masaa. Tunapima kila baada ya masaa 4 pressure. Yaani ukija ukapima, hata kama una kifaa chako nyumbani, unapima masaa 4, unaangalia, lakini unakuwa na kidaftari kwa ajili ya kunoti. Kama umepima pressure yako leo asubuhi ya sasa hivi ukakuta 140 kwa wale ambao wanatumia dawa za pressure, unakuta 140 labda kwa 90. Ukipima tena unaiandika. Maana baada ya masaa 4 kama utakuwa uko nyumbani unapima tena, unaangalia. Tunapima kwa wiki nzima. Tunaweza kuambia sasa hapa una pressure. Unakuja hospitalini tunakuanzishia dawa, lakini sikupi dawa tu, lazima nikupe na elimu. Madaktari wengi wanatoa dawa tu. Hatuna, unajua tunatibu, Tunaga muda wa kutoa elimu. Hiyo ni kazi sana. Yaani kutoa elimu watu wakuelewe ni kazi. Kwa hiyo sisi tupo tunapima, tunakwambia na pressure na kukupa dawa. Unakuta kuna wagonjwa wengine wanakuwa wajuaji. Ukiwa hospitalini usio mjuaji kuzidi daktari. Nadhani hicho kitu huwa sisi hatukipendi. Sema kwa watu wengine. Mgonjwa anamsikiliza, anasema pia tunaruhusiwa kumshauri. Unaweza kumshauri. Lakini kuna daktari wengine, kuna daktari na daktari amechoka na mawazo yake na nini, unamueleza hivi, yeye anakupa hivi na hakwambii. Alafu baada ya muda unaona figo zimefeli. Kwa nini zimefeli? Daktari alisababisha. Wewe unakuta kuna vitu vingine tunasababisha sisi wenyewe. Na tunasababisha sisi wenyewe kutokana na wewe mwenyewe. Kutokana na wewe mwenyewe. Japokuwa nitakuwa na somo jingine tena la uzazi, nitafundisha kwa wazazi ambao wataenda kujifungua, utakiwa uweje ili daktari au nesi akusaidie. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo tunatakiwa tuvifanye kwa wale wenye pressure ya koo, ya koo zao, pressure za muda mrefu. Unapochukua dawa za pressure, usio unachukua kama pipi. Yaani mimi niliambiwa nitumie dawa hizi, kwa hiyo natakiwa niwe natumia dawa hizi hizi bila kupima figo. Dawa zozote unatumia zinaharibu figo, lakini kwa kiwango. Ndio maana dawa zinatoka kwa kiwango. Kwa hiyo nadhani kwamba mimi nataka nipewe dawa za pressure, madonda ya tumbo. Wewe miaka mitatu madonda ya tumbo na unatumia dawa, hujui kama unaharibu figo. Na wengine tunapomeza dawa hatunywi maji mengi, tunakunywa tu hadi dawa imeenda basi, lakini ni sumu. Kwa hiyo kuna kitu kingine kitaenda kwenye ini, kingine inaenda kwenye figo. Kwa hiyo hususan dawa hizi ambazo tunatumia zinaharibu figo. Figo zinaharibika. Sasa kuna vipimo ambavyo tunatakiwa tuviangalie kwa watu wenye pressure. Tunaangalia X-ray. X-ray tu sio kwa mtu aliyevunjika. Sehemu ya moyo. Moyo huko chini ya kwenye mbavu kushoto. Ndio maana unakuta kwenye ubavu sehemu ya kushoto inakuwa kama kuna uwazi, moyo unakaa pale. Kwa hiyo kwa nini tunaenda kufanya X-ray? Tunaangalia moyo kama umetanuka. Tunaangalia moyo kama umetanuka. Kwa hiyo usije ukaambiwa kwamba unaumwa moyo kapima X-ray. Mbona mimi sijavunjika? Ni kwa sababu kuangalia, huwezi kuangalia hivi tu kwa macho kwamba huyu moyo wake umetanuka. Kwa hiyo walio wengi wameenda kupimwa X-ray, wanaambiwa moyo wako umetanuka, moyo una mafuta na kadhalika. Kwa hiyo kipimo cha kwanza ni X-ray ambayo tunaangalia kwenye kifua. Kingine tunaangalia mafuta. Mafuta yakiwa mengi mwilini, moyo unashindwa kusukuma damu kwa sababu ile mishipa imezibwa na mafuta. Kwa hiyo moyo unatumia nguvu sana kusukuma damu. Kwa hiyo unapata kwamba mishipa inakuwa imebanwa na mafuta. Kwa hiyo damu inasukuma kwa nguvu pale, ndio kunatokea kitu kama hicho sasa, pressure. Kwa hiyo unapoenda kuchukua dawa, au ndugu yako au mama yako au baba yako anaenda kuchukua dawa, unamshauri. Hata unaweza kuongea na daktari, unaruhusiwa, na sisi huwa tunasikiliza. Daktari akikwambia kitu, mimi nilikuwa naona na nilikuwa na mawazo au ninashauri kwamba mama anaweza akapima hata na mafuta. Mama anaweza kupima mafuta ili tuangalie kwa jinsi alivyo. Kashauri daktari, natoa maamuzi. Kwa hiyo sisi tunaweza kuwa nafanya, lakini usipojieleza vizuri, mimi nitafanya vile ulivyosema. Kwa hiyo watumishi wenzangu, mnapokwenda hospitalini kwa ajili ya tatizo lolote lile, jieleze vizuri, jieleze kila kitu, mwambie daktari kila kitu, mimi niko hivi na hivi na hivi. Yeye atakushauri nini kifanyike, nini kisifanyike. Lakini ukieleza nusu nusu, yaani ukieleza nusu nusu, maana anafanya vile ukieleza nusu. Na sisi huwa hatupendi sometimes kwamba nimeshaeleza, nimemaliza, alafu baadaye kwenye kutoa majibu na kuandika dawa naambia nimesahau na kitu fulani. Sasa ninakuwa mimi nakusumbua tena wewe, kwa sababu nakwambia kapima, maana utapanga tena foleni. Utajikuta, unaona ukuta watu wengi wanakaa muda mrefu hospitalini. Ni kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo na kitu kingine cha kucheki, tunatakiwa tucheki utendaji kazi wa figo. Unaweza ukawa una bima au huna bima, siku moja moja sio mbaya, umepata shilingi 20,000, Hata pale tunapima. Unaomba kwamba ninaomba nipime utendaji kazi wa figo yangu. Nimetumia madawa sana. Unaomba tu, naomba nipime utendaji kazi wa figo na ini. Basi tunakupima, tunaangalia utendaji kazi wako. Unaweza ukawa ni si tusiongelee tu ni watu wazima, hata vijana, watoto pia wanapata hicho kitu. Figo, baadaye mama kidogo mtoto ana joto, mpe paracetamol. Ni mbaya paracetamol. Tunaipenda sana lakini ile inaua figo haraka sana. Sema tunapenda tu, mpe paracetamol. Nadhani mchungaji alisema hapa, unakuta mtumishi na dawa nyingi. Sisi tu huwa tunakupa. Lakini sasa muda wa kutoa elimu unatolea wapi elimu? Na wagonjwa 30. Mimi niko na mgonjwa mmoja nusu saa, utanifuata. Una haraka sasa utanifuata. Umeona? Lakini kutoa elimu ni muhimu. Elimu unapata kama sehemu kama hizi. Unapata elimu, unakuta nimeenda kutumia dawa, napewa dawa hii, napewa dawa hii, dawa hii. Mlima wa dawa hivi unatumia. Alafu figo hujawahi kuicheki hata siku moja. Unaona, unapata changamoto. Figo ini. Figo ini. Kuna ugonjwa wa ini pia upo. Nadhani ina somo lake nitaifundishaga. Nikipata neema nitafundisha figo, nitafundisha ini, nitafundisha vitu vingi la kujikinga, namna ya kujikinga. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo tunaangalia. Kuna kingine tunaangalia hiyo figo tunaangalia kupitia ultrasound, lakini na damu pia tunacheki. Matibabu yake niende kwa matibabu ya pressure. Pressure inatibiwa kwa matibabu aina mbili. Nikikupa dawa sijakupa lishe, nimekuua. Nikikupa dawa sijakupa lishe, hapo nimekuua. Kwa sababu nakupa dawa za pressure lakini unakula vyakula vyenye mafuta. Wewe unakula nyama, unakula nyama ya mbuzi, unakula nyama ya ng'ombe, ina mafuta yanaganda. Na dawa unatumia, unasema mimi mbona pressure yangu haishuki? Lakini unakula na chumvi. Mama yuko nyumbani hajiwezi, anapikiwa na binti zake, anakula kitu. Sasa atafanyaje? Pressure inapanda. Kwa hiyo unakuwa unakula vyakula vyenye chumvi, mafuta. Kwa hiyo unakuta kwamba unaenda kwa daktari, hakuambii kwamba usitumie na chumvi. Kwa sababu kusema mimi huwa nakuja kuchukua dawa za pressure. Kumbe huna elimu. Kumbe huna elimu. Labda ulichukulia kwangu au ulichukulia wapi au Dar es Salaam, popote pale. Hakukupa elimu na huo. Ila amekupa dawa unazo nyumbani. Unatumia dawa lakini elimu ya kula chakula hamna. Unaona? Kwa hiyo nadhani hiyo inaleta shida. Kwa hiyo namna ya kutibu, kuna aina mbili ya kutibu. Kuna matibabu yasiyo na dawa na matibabu ya dawa. Matibabu yasiyokuwa na dawa ndio hii sasa nakupa. Nakwambia sasa nimepima pressure, nimekuta pressure yako iko juu. Kama una mawazo unapunguza. Kama ulikuwa unakula vyakula vya mafuta unaacha. Unakula chumvi unaacha. Pressure, sukari ni kujitesa. Tukubali, kuna wengine huwa hawawezi kukubali. Ndio maana mgonjwa wa sukari pressure nikikutana naye mimi naambia unaenda kuteseka. Kuteseka kwenye nini? Kwa sababu tushazoea kula vyakula vizuri. Umezoea kula vyakula vizuri. Mimi nakula nyama afu unakula chukuchuku. Unajisikia? Utatamani na wewe. Umeona? Kwa hiyo ni kujitesa. Hii ni kwenda kujitesa. Kwa hiyo tukubaliane na hiyo. Kwa hiyo kuna hizo aina mbili za matibabu. Matibabu ya kwanza na yasiyokuwa na dawa ni virutubisho. Virutubisho gani hivyo ambavyo tunatakiwa tuwape? Cha kwanza ni kushauri punguza uzito. Kama ulikuwa ni mzito unapunguza. Kikawaida utakuwa ni kilo 50, lakini kuna wengine tunafika kilo 100, 120 na mtu yuko comfortable, lakini uzito unazidi kuwa mkubwa, manake ndio hapo na moyo unafanya kazi kwa nguvu. Kwa hiyo cha kwanza ni kupunguza uzito. Kingine ni kupunguza unywaji wa pombe. Watu hawanywi pombe, lakini majirani zetu, ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu wanakunywa pombe. Unaweza ukamshauri pia waache kunywa pombe, maanake pombe inaharibu vitu vingi katika mwili, ikiwepo kwenye seli za kwenye ini ambazo tunaziita Kupffer cells.
Zinaharibiwa na pombe, ukinywa kupita kiasi. Mtu unakuta anakunywa bia 50, 55, wapo wanafanya hivyo, lakini hajui kama anaharibu kufa serious. Kwa muda mfupi unashangaa huyu mtu mbona anapata shinikizo la damu, imekuwaje? Uliza story yake nyuma, anakwambia nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa navuta sigara. Kwa ni vitu kama hivyo. Fanya mazoezi. Na pia tufanye mazoezi. Tufanye mazoezi nusu saa kwa siku. Tujitahidi tufanye mazoezi nusu saa. Ukitembea kutoka hapa kwenda Bweri nusu saa ni mazoezi kwa siku, ndani ya masaa 24. Unatembea, unatoka hapa unaenda labda Kariakoo. Wewe uweze ukaenda kwa dakika 10, sio gari. Ila utumia nusu saa, saa moja kwa masaa 24. Wengine tunawashauri tunaacha kuacha kuvuta sigara, acha kula nyama nyekundu. Nadhani wenye pressure wanaambiwa hospitalini, mwache kula nyama nyekundu. Utakula nini sasa nyama nyekundu? Tusile nyama nyekundu, tunakula nini? Tunakula nyama nyeupe. Nyama nyeupe ni kama zipi jamani? Tusaidiane
Samaki.
jamani, eh? Samaki, nyama ya kuku na ngozi yake, au tunatoa ngozi? Tunatoa ngozi. Kwa hiyo unaacha kula nyama nyekundu, unakula nyama nyeupe. Kitimoto nyekundu. Kitimoto si ni nyeupe? Nayo tunaiacha.
Kumbe kitimoto nyeupe.
Kitimoto nyeupe. Kingine tunaacha au kupunguza ulaji wa chumvi. Kuna mwingine ambaye tumemkuta sasa presha yake iko juu kwa wakati huo, mimi nitakwambia upunguze. Punguza kwanza kula chumvi, punguza kula mafuta, chumvi, mafuta. Lakini yule ambaye anatumia dawa kwa muda mrefu, naambia acha kutumia, kwa sababu mimi siwezi kuona kila mmoja nyumbani kwake. Mwingine anafanya tu kwa shinikizo la ndugu, sisi ule tu kidogo, simsikize daktari, unakula. Ukila unashangaa tu baada ya muda fulani anakubeba. Na unajaribia wewe mwenyewe. Ukiwa una pressure ukatumia chumvi, unaikaribisha kiharusi. Kiharusi ni kibaya, kinaingia rahisi dakika, yani dakika 2 kiharusi kimeingia kutoka. Miaka 5 wapo wanahangaika mpaka leo kiharusi hakijawahi kutoka. Kwa hiyo na pia nitaelekeza kiharusi kinapokuja. Tunaenda matibabu ya dawa. Matibabu ya dawa ni kama haya yafuatayo. Unapokuja hospitalini, wewe ni mtumiaji wa dawa. Kuna aina nyingi za dawa, ziko karibu 100 za pressure, inategemea pressure na gani. Nyingine mwili umetanuka, mwingine anakuja na pressure lakini miguu imevimba, mwili umevimba, mwili kuanzia huko kote umevimba, ambao kitaalamu sisi tunaita anasaka. Tunaita anasaka edema kwa Kilatini. Hicho sio Kiingereza, huwa tunaongea Kilatini. Inaitwa anasaka edema. Mtu atakwambia huyu anasaka, unakuta madaktari wanakuambia huyu anasaka, huyu anasaka. Maana anasaka maana yake ni kuvimba mwili mzima. Ndio tunaita sisi anasaka edema. Lakini tukisema kwamba kuvimba miguu, unakuta anakuja alikuwa anatumia dawa za pressure kweli, lakini dawa zake amepewa, anazo anatumia, lakini kavimba. Napunguzaje uvimbe? Nitamkandamiza? Hapana, kuna dawa za kukupa. Kwa hiyo unapoenda hospitalini ukapewa dawa, kuna dawa unapewa, unaenda chooni kila saa. Ukasema hizi dawa zinanisumbua. Hapana, zinakusaidia kupunguza maji. Kwa nini maji? Chumvi. Tunakula chumvi nyingi, maji yanajaa mwilini, unakuta mwili wote unajaa maji, moyo una mafuta. Kwa hiyo unaangalia kwamba wengi wenye pressure miguu inavimba, wengi wenye pressure muda mrefu miguu imevimba, haikaa kidogo amevimba, kaa kidogo amevimba. Kwa hiyo sisi cha kufanya tunaomba tu dawa, anakuwa anatumia kwa ajili ya kushusha, kutoa yale maji, kupunguza maji. Mwingine anakuwa anavimba na tumbo, mwingine anavimba tumbo, lakini kwenye tumbo kuna vitu vingi. Anaweza akawa na shida ya figo pia. Kwa nini ana figo? Alitumia dawa kwa muda mrefu. Na mtu mwenye figo tunamjuaje jamani? Lazima tujue. Anisaidie, mtu mwenye figo tunamjuaje? Kama tushawahi kumuona. Mtu mwenye figo anavimba uso. Huyu mtu anakuja asubuhi kavimba uso, ila mchana hamna. Kwa hiyo inakuwa kwamba huyu anavimba uso na miguu, baada Muda fulani inapungua. Kwa hiyo inakuwa ndo dalili hizo za figo kufeli. Na figo ikifeli, nadhani nini inafuata? Unatoa figo moja, baki moja. Kifa na hiyo tunakuzika. Hamna figo ya spare. Labda ni huko nje. Huu ugonjwa ni ugonjwa wa kimya kimya. Ugonjwa wa pressure ni wa kimya. Ni silent killer ambao unashangaa tu mtu amesimama, hata mimi nashangaa nimeondoka. Kwa nini? Kwa pressure yake alikufa na nini na pressure? Iko juu. Hofu. Mtu anakuwa na hofu. Mtu mwenye pressure kimstua hivi anaondoka. Kwa nini? Pressure inakuwa iko juu. Maana unaiforce adrenaline iwe juu. Mtu akikimbizwa na mbwa, ukamfukuza mbwa akakaa pale, ukimpima pressure ni mdogo. Kijana mdogo tu na miaka 16, ukimpima pressure yake unakuta 150. Kwa nini? Ile homoni tayari ishafanya kazi yake. Mtu anakuwa na hasira, anapigana. Akiwa anapigana ukampima pressure yake, unakuta iko juu 150, lakini unashangaa anakuja hospitalini anakuwa anakimbia labda, au mtu amepata kuchana kitu kingine, tunampima pressure, huyu ana pressure, mbili hata pressure, kumbe hamna. Ni ile homoni inafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa nini inakuwa silent? Unakuta kuna baadhi hata ya viongozi, unasikia kiongozi fulani amefariki. Ni ugonjwa huu wa kimya kimya. Moyo unashindwa kusukuma damu, unasimama. Ukisimama unakufa. Kwa hiyo unakuta karibu watu wengi au unakuta wabibi wengine, bibi unakuta kwamba amepata pressure iko juu 200, lakini kupata elimu kujua kwamba kufanyaje, kwa sababu wengine huwa na washauri mtu mwenye pressure anunue mashine yake mwenyewe. Kwa nini anakuwa na mashine yake? Na kusaidia wewe kuepuka kiharusi. Kiharusi ni kibaya, unampata mama kuishi na mtu mwenye kiharusi, maana yake hafanyi chochote. Katika mwili wa binadamu, kichwani pamekaa hivi, kichwani kwa X. Mtu mwenye kiharusi zetu tuishe kumuona jamani, si ndio? Yaani ukimuona unakuta mkono unakuwa hivi na mguu ana bluza mbili mbaba, mguu umepinda, mdomo na huyu. Hicho ni kiharusi. Hicho ni kiharusi. Kwa hiyo unakuta kwamba unamuona mbaba, mbona mbaba anatembea anatupa mguu, anatupa na mkono, mdomo umepinda. Unaangalia huko, unaangalia huko. Mdomo ukiangalia huku, shida iko huku. Yaani ukiona umekaa hivi mkono, unasema huyu ni mbovu. Huyu ni mbovu. Wewe ukija kwangu nakwambia huyu sio huyu, nakuuliza upande gani mbovu? Wewe unaniambia huyu wa kulia, mimi nakwambia na kushoto. Kwa nini na kushoto? Kwa sababu kichwani pamekuwa hivi X. Yaani ile mishipa ya fahamu imekaa X. Kwa hiyo ukiharibika huku, huku ulipoharibika ndio pazima. Huku pazima ndio pabovu. Kwa hiyo tunasema hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba kiharusi kinatokana na pressure kupita kiasi. Amepata 200 na dalili zinazopata zile zile, kichwa kinauma sana. Baada ya muda mchache unaanza kuona hii mishipa ya fahamu inaanza kufeli, unakuta misuli inaishiwa nguvu, mkono unapinda, mguu unapinda, mdomo unapinda, kichwa kinauma, anakuwa haongei na ulimi unakuwa mzito. Tukishafikia hapo sasa, kuitoa ni neema ya Mungu. Kuitoa kwa sababu inakuja kirahisi, lakini kutoka ni kazi. Tusiende kwa waganga. Unajua, unakuta kuna wengine wanakuambia amerogwa huyu. Walio wengi amerogwa, unaenda unahangaika unahangaika, kumbe ni kitu ambacho ni cha kawaida. Pressure tunatibu kwa waganga na madawa asilia. Madawa asilia, dawa yoyote ni sumu, yoyote ile.
Yes.
Dawa yoyote, hata sasa hivi nikichukua dawa sijui ni nini, ile ni sumu. Kwa nini sumu? Sasa sisi huwa hatupimi afya zetu. Hatupimi figo, hatupimi nini. Kwa hiyo unakuta kwamba tunaenda tunapewa dawa na mganga wa kienyeji tunakula. Sasa ile haijapimwa, mimi nitakupa kwa kipimo. Mpe miligramu 10, 12 itamtosha. Yule anakupa tu kula. Sasa ukila maana yake unaenda unaharibu figo, ini, Wanahangaika huko wanakuchangia, wanafanya vitu vingine, lakini sio uchawi. Ni mazingira, na pressure sio uchawi. Pressure inatokea kwa mtu yoyote, lakini unapopata elimu ambayo unaitoa unaweza ukaiepuka. Unaepuka kivipi? Kuacha hivi vitu. Alikuwa anakunywa pombe, aache. Alikuwa sigara, aache. Afanye mazoezi, afanye, punguza uzito na mambo mengineyo. Kama unafanya mazoezi unafanya na vitu vingine, kwa sababu ugonjwa ni unaua. Pressure inaua. Tena ugonjwa ambao unaua, unaweza kulala hivi ukalala mazima, kwa sababu unakuwa haufahamu. Kwa hiyo ili kuepuka hivi vitu, tusipate kiharusi na kupata kifo cha ghafla, inabidi tu tunahudhuria kama ni hospitali. Mimi mama yangu aliyekwenda hospitalini miaka 6, kumbe anaumia figo. Sasa maumivu inaenda taratibu. Inaenda taratibu, unapotumia kwa madawa unatengeneza stones. Kuna mawe. Unajua mwili wa binadamu vile vitu ambavyo tunatumia vinatengeneza mawe. Unakuta mtu anaenda kufanya operation anaangalia figo. Nadhani kusema tu hatuna projector, nilikuwa nimeandaa kwenye PowerPoint, ningeona mawe yanapokuwa. Mawe kabisa yanaweza kuwa yanatengeneza katika ile yale mafuta yanatengeneza izungusha na kuwa mawe kabisa. Kwa hiyo unakuta mwingine anasema mimi nimeona mawe kwenye figo. Yapo mawe. Mtu atashangaa ni mawe haya. Ni haya unayaona hapa. Unakuta huku. Kwa nini naitengeneza yenyewe? Kwa hiyo nadhani elimu hii ukishapata elimu ya pressure, nadhani nilisema tusiende kwa waganga kienyeji. Ukitaka matokeo mazuri njoo hospitali.